Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebana, inakuwaje wapenzi wafuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Shafii TV Online? Bila shaka mko poa na mnaendelea kuenjoy video zetu zote ambazo tunazidropisha day after day. Ebana, moja kati ya story kubwa muda huu ni story ambayo inamhusu CEO wa record label ya WCB Wasafi ambaye anafahamika kwa jina la DiamondPlatnumz. Ebana, tunafahamu kwamba siku kadhaa zilizopita mtu mzima Harmonize alidropisha ngoma ambayo katika mistari alimtaja mtu mzima DiamondPlatnumz. Ebana, kuna story kibao ambazo ziliongeleka, lakini moja kati ya story ni kwamba watu wengi walisema DiamondPlatnumz na yeye hatokubali, anaweza akatoa ngoma ambayo baadhi ya mistari kwenye hiyo ngoma atamuimba mtu mzima Harmonize. Bana, lakini tunafahamu kwamba DiamondPlatnumz hajadropisha kichupa cha kufunga mwaka. Of course yuko katika maandalizi, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimetufanya tuamini kwamba mtu mzima DiamondPlatnumz yupo katika harakati za kudropisha ngoma mpya ya kufunga mwaka, kupitia Instagram page yake ameposti picha ambazo zikimuonesha design kama yuko location, yuko kwenye ndinga, lakini pia kuna baadhi ya picha ambazo zimemuonesha mtu mzima DiamondPlatnumz akiwa anacheki saa, yani anajiuliza kwamba time imefika ya kudropisha ngoma mpya ama nini. Ebana, moja kati ya story nyingine kubwa ambayo inamhusu pia CEO wa record label ya WCB Wasafi, ukiachana na story za kudropisha ngoma mpya, ni msanii ambaye anaongoza kwa tuzo nyingi katika listi ya wasanii hapa Tanzania, Bongo Home Sweet Home. Ni moja kati ya msanii ambaye pia amewa-inspire wasanii wengine, kwani tunafahamu last time ngoma nyingi zilikuwa zinafanyika kilokoloko, lakini this time around DiamondPlatnumz amewa-inspire pia wasanii kibao. Ebana, mi sina mengi sana, lakini kabla sijakuaga nikukumbushe tu kama una chochote ambacho ungependa kumshauri mtu mzima DiamondPlatnumz CEO wa record label ya WCB Wasafi, unaweza ukadrop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini pia niwakumbushe wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnaungana nasi, hakikisha una subscribe kupitia YouTube channel yetu, cause hapo chini ya video hii kuna maneno yapo kwenye button nyekundu ambayo yanasomeka subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza. Ebana, utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha day after day. Ebana, mi jina langu ni Shafii Da Honest, ni jina moja tu ambalo huwa nalitumia katika mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter. So big shout out kwa wote ambao wameungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini kama bado haujaungana nasi basi do it right now. Ebana, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. So bye bye, hivyo yani.